Hivi hao watu wananichukuliaje? Yaani katika kazi zote hizi kweli nifanye mwenyewe? Hata kama neta ninatakiwa nifanye adhabu, sio adhabu ya namna hii. Huyu Pati anafikiri kwamba amepata msukule katika nyumba yake. Ina maana ananiona mimi kama msukule. He, watu wengine jamani wanachekesha. Hawa watu wawili, Moana pamoja na yule kibiriti ngoma ajuza kikongwe ambaye anajipunguza miaka kila siku, tamkomesha. Aliona kunisaliti mimi ni kitu kizuri, nitamkomesha.
Ehe, na wewe kiruka njia, naona sasa hivi umeshaoga, ni muda sasa wa kuondoka, si ndivyo?
Yaani mama, sijui shida yako ni nini jamani. Nikiwa sina mume napigiwa kelele, nikiwa na mume napo bado napigiwa kelele. Mama, sikiliza nikwambie jamani, penzi langu na Mangi sasa hivi ndo kama limeshika nafasi yake.
Unaniambia habari za penzi lako na Mangi? Mangi mimi ananihusu nini Mangi hapa? Nakwambia, na ukinyanyua mguu wako hapa, ukitoa hizo ngwaranja hapa, usije ukazirudisha tena. Siwezi kukaa hapa kila siku nikawa nakwambia kitu kimoja, niko nazungumza kitu kimoja, mtoto hata kusikia asikii. Hilo sikio lako ni kama la mtu ambaye amekufa. Hakuna kitu chochote ambacho utaambiwa wala utaelezwa uweze kusikia. Kila kitu unakiona wewe kwako ni sawa, vile unavyoamua ndivyo unavyofanya, si ndio?
Mama, unajua ni kwa kiasi gani nimemrudisha Mangi kwa tabu katika maisha yangu? Mama, unajua nilikuwa nimeshampoteza Mangi. Hakuna mwanaume yeyote ambaye alikuwa yuko tayari kuweza kuniambia hata mansuni za saizi. Nilikuwa nakaa mpaka nanuka mdomo, simu haziiti wala zipigwi. Lakini tokea nimemrudisha Mangi, angalau naulizwa za asubuhi, umeamkaje, umekula nini, na bado ananitumia na vipesa viwili vitatu. Mama, kwa nini mwache Mangi?
Sasa nisikilize kwa makini tena, uweke hilo katika akili yako. Nimeshakwambia ukinyanyua mguu hapa nyumbani, huyo Mangi simpendi. Amenimiliki kitu gani? Ni ndefu na urengerero tiki ndokindo na ure. Ana kitu gani kingine? Unataka kuniambia kitu gani? Mama yako ndo kwamba sikuwahi kupenda. Unataka urudie makosa ambayo mimi niliyafanya. Nikaanguka kwa baba yako, alikuwa ni mlevi. Baba yako alikuwa mpaka na ukoto huko barabarani.
Yaani mama, sijui una matatizo gani jamani. Yaani unataka kivumbi kinipitie, unataka nidode nidorore. Sasa habari za babangu hapa zimekujaje? Hujawahi kuniambia kwa wakati wote kwamba babangu mimi alikuwa mlevi. Kila nikikuuliza ulikuwa unanipiga danadana. Mama, hapa liwalo na liwe, lakini lazima niende. Itabidi tu uzoee, Mangi ndo mkwe wako mpya.
Ulishawahi kuachiwa laana? Uliwahi kuachiwa laana wewe? Nasema nimuone hapa, nitakata hiyo miguu yake katikati niweze kutenganisha vipande vipande. Jamani, wifi yangu, kama mbona nifurahi, hebu niambie wifi yangu, ndio imezaa matunda? Maanake wifi yangu nilivyokuona, yani unakula hiyo kama yani umechefukwa kidogo, yani nimeona kama kichefuchefu kwa mbali, nikafurahi. Nakwambia nilivyochungulia hivi nikasema, hey, jamani kaka yangu kashamtunuku kashamchunutu wifi yangu tena jamani, tunaanza kubeba kashangazi jamani, mimi nabeba kashangazi, wewe napenda kubeba shangazi, napenda kucheza na shangazi kama kitu gani? Nipe habari njema wifi yangu kabla sijakwambia lilonileta.
Wapi wifi yangu? Hapana bwana, nilikuwa tu nimejisikia hali ambayo yasitofahamu. Sijui nina malaria ama ni kitu gani. Mbona unachokitarajia kitakuja wakati wa Mungu? Mimi naamini kabisa Mungu ametupangia vitu vyema sana mimi na Nestori. Kwa hiyo usijali, najua unatamani kuitwa shangazi, lakini usisahau nasi tunatamani kukuona umeolewa.
Jamani, wifi yangu niolewe na nani? Kila anayekuja kwangu mimi dudumizi. Mara anakuja mwanaume nakwambia tena najaribu kuwasiliana naye, kakata. Utambi unakatika. Najiuliza vipi, wanaenda wapi hawa? Kwani mimi nawafukuza jamani? Ama mimi kijini? Sielewi huku sielewi kule. Anakuja mwingine tunaongea vizuri, tunapanga maneno, nakwambia tena tunapanga mpaka yani tunafika kwenda kutoa mahari. Mara kidude kinarudi chini. Kama vile sina mtu wifi yangu, maseke maseke tu mimi sielewi.
Ya wifi yangu, usikute unawatishia kwa kuzungumza sana. Unajua wifi yangu umechangamka sana, na unapokaa na mtu yoyote ni rahisi mtu kuogopa na kujua kwamba labda kuna chochote unachokipanga dhidi yake.
Nakwambia tena wifi yangu, mimi nakujua kwa uchangamfu, wewe ndo mwenyewe. Nenda taratibu, vitu vingine havihitaji kuongea sana wifi yangu. Najua unajua mengi, lakini mengine unaweza ukayaacha akawa anajulikana katika kichwa chako. Wifi, nakwambia tena, mimi mwenyewe nilijiona najua na kamdomo kamechetuka kama kitu gani. Basi nikasema hii ya pili niwe bubu. Nikafunga mdomo wangu. Alikaa. Wifi, nakwambia tena, siku namtafuta mtu, kumbe kanipiga bloku. Wifi na habari, umeamkaje? Nikasema nini moyo wangu jamani, utakuja kudondoka huku nije nianguke bure upasuke. Nikajionea ya nini mie, bora nikae kando nifanye kazi nitafute pesa. Akija mwanangu, haya niko hapa. Asipokuja tena ndo nifanyeje tena? Niko hapa. Kipenzi cha baba, naona mwenyewe umeupara. Unatoka, huna kitu chochote unachokifanya huku nyumbani. Kila kitu mnategemea kwamba Sia ndiyo asimamie. Mkiambiwa nyinyi baba zenu wataanza kunyosha midomo, na mama yako ninavyomjua ataunyosha mdomo zaidi anavyojua. Nimeamua kujinyamazia nikuangalie, lakini ingekuwa ni mama yako yuko hapa, sijui kama ungefanya hayo unayoyafanya.
Hivi mama, mbona kila wakati ni mimi? Kwani nimekukosea nini mama yangu? Mbona Rian anatoka, anaamua kwenda popote anapotaka bila kufanya chochote kile, lakini hata siku moja sijawahi kukusikia ukiwa unamwambia chochote. Wakati mwingi ambao mimi natoka ni kwa sababu baba anakuwa amenituma, na pia kuna vitu inabidi niviweke sawa pale ofisini. Bila ofisi kukaa vizuri, tutawezaje kuendeleza maisha hapa nyumbani?
Hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndo unafanya kazi kuliko watu wote? Wewe na mama yako ndio mnaotulisha kwa sasa. Tuseme hivyo sasa. Tutasemaje wakati unasema bila kufanya kazi tutapata wapi pesa ya matumizi? Sisi wengine tumejibweteka. Si ndivyo unavyokuja we mtoto? Sasa ngoja nikwambie kitu. Huko unako kuchokonoa, achana napo. Hautopaweza.
Sidhani kama kuna mahali popote mama mimi ambapo napachokonoa, lakini kila wakati wewe umezoea kuniona mimi kama mbaya. Tokea nimeingia katika maisha ya baba, umeona kama nimekuja kuchukua nafasi. Nilitaka kumjua baba yangu, nilitaka kumtumikia baba yangu, na hii yote ni kwa sababu nampenda baba yangu na ananipenda pia. Nafasi ya Rian ipo. Mbona baba upendo wake ni mkubwa sana kwa kila mtoto wake. Tafadhali naomba uniache nifanye kazi.
Nenda mama, kwani nimekuzuia? Sisi wengine tukiongea na kufungua mdomo tutaambiwa ni viherehere, tutaambiwa sijui huku na kule, tutapata ukichaa. Nenda mama. Mwanangu, nimekuita hapa ili kuweza kuzungumza na wewe. Huyu ndugu yako huyu mama, vitu anavyonifanyia, yaani kama mzazi nashindwa kuongea kabisa. Nikikaa nikizungumza na Linda na kumwambia vitu unavyovifanya sio vitu vizuri, Linda hata kunisikiliza mama hawezi kunisikiliza, ananiongelesha vibaya vibaya vibaya. Mama, naomba unisaidie kuzungumza na Linda, mwambie kuleta wanaume nyumbani kwao na kuja kufanya hivyo wanavyovifanya mbele ya macho yangu sio vizuri. Ti mama, umesema Linda analeta nyumbani hapa wanaume? Hata kama analipa kodi mama, lakini bado hapaswi kuweza kukufanyia vituko vya namna hiyo. Afadhali nyumba yenyewe ingekuwa ni nyumba yenye vyumba viwili. Lakini na wewe mama, mimi nimeshakwambia tayari, niko tayari kwenda kuishi na wewe, ama kama hutaki niweze kukutafutia sehemu ama mtu wa kuweza kukutunza. Linda anaonekana kabisa bado anahangaika huku na kule. Uelewa mwanangu, lakini nilikuwa siwezi kutoka hapa nyumbani, kwa sababu ningetoka hapa na kuja nyumbani kwako angekasirika na ingeleta chuki zaidi wewe na ndugu yako, na mimi siko tayari kabisa kuweza kuvumilia kuona watoto wangu mkiwa mnapigana vita. Hakuna mzazi ambaye anatamani kuzaa watoto akaona watoto wanapigana vita. Ndio maana nimeendelea kuvumilia hapa mama.
Ninachotaka ni wewe tu uweze kuzungumza naye. Mama, unadhani anaweza kunielewa? Mimi na Linda ni kama paka na chui. Hatuwezi kuelewana hata tukiwekwa sehemu gani. Mama, mimi nadhani ni bora ukafanya maamuzi yaliyokuwa magumu. Huyu Linda ni mtu mzima. Yeye kama ana mwanaume wake na wanataka kuja kufanya chochote wanachokitaka hapa, aje na huyo mwanaume wake. Lakini mimi nitakuhamisha hapa na kukupeleka sehemu nyingine. Na wewe gaidi, badala ya kutoka nje ukaende kupambana, ni mara ngapi nitakwambia wenzako huko nje wanakupita? Yule mwenzio yule cheupe dawa, cheupe maji, tayari ameshatoka kwenda kumfurahisha baba yako. Na wewe uko wapi? Umekaa, ulikunywa mapombe jana, hata kwenye harusi ulitafutwa na haukuonekana. Mimi naulizwa huyu mtoto wako yuko wapi? Nakosa hata majibu ya kuweza kusema. Hivi wewe mtoto unachotafuta ni kitu gani?
Mama, unatakiwa ujue kwamba mimi siko hapa kwa ajili ya mtu mwingine. Siko kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anaamua kufanya chochote katika hii nyumba. Maisha yangu mimi umeharibu. Mama, maisha yangu mimi ni kama umeyapeleka kuzimu. Hakuna kitu chochote ambacho kiko sawa katika maisha yangu. Unataka nifanye nini mama? Unataka nifanye nini? Niamke nikapigane vita na nani? Hiyo vita unayoitaka mimi nitaanza na wewe. Kwa sababu nataka uniambie ulikuwaje ukakubali kwenda kuzaa na yule mwanaume muovu.
Hivi wewe ni nani anayepandikiza hivyo vitu katika kichwa chako? Unafikiri mimi nilipenda? Unajua nilikuwa napitia kitu gani kwa wakati huo? Umeshawahi kuwa na mtoto wewe? Umewahi kuingia leba? Unajua uchungu wa mwana? Sasa nisikilize vizuri Riani. Mimi ni mama yako na ndiye ambaye ninayeamua kuhusiana na maisha yako. Kama wewe utataka kutumbukia shimoni, sasa utachagua nyumba ya kwenda kukaa. Na kama unataka kwenda kumtafuta huyo baba yako, nenda kamtafute, lakini sitokusaidia.
Kitu gani kizuri ambacho kinatoka katika mdomo wako mama? Ni kitu kipi? Sasa nimeanza kuamini hata ndugu zangu wanavyosemaga una roho mbaya. Mama, umeharibu maisha yangu. Hutaki kunijibu majibu ya maswali ninayokuuliza. Na hutaki kumleta huyo mhalifu uliyezaa naye nikaweza kumuuliza. Unategemea nani anijibu? Unafikiri ni nani ameharibu maisha yangu katika hii nyumba zaidi yako wewe? Mama, umesababisha matatizo mangapi?
Usinipangie ni nini cha kufanya kama hujawahi kuvaa viatu vyangu. Umenisikia wewe mtoto? Usiniletee ufyatu, hata mimi mama yako nimechanganyikiwa.
Nadhani sasa umeshapatiwa muhtasari mzima kwamba mimi nimekuja kufunga baa yangu. Tayari nimeshapata mwekezaji mpya. Utakusanya kile kilichokuwa chako, kwa sababu ningeweza nikaja nikafunga tu bila kumshirikisha mtu yoyote. Lakini nimekuja kuambia kwa sababu nimejua mna matakataka, na naomba kila mahali kusafishwe, sio mlipoweka uchafu chafu huko. Huyo mwekezaji aje akute uchafu, atakuja mtu mpya atapanunua. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri.
Bosi, kwa kuwa unamjua huyo mwekezaji mpya, tafadhali tunaomba tutafutie kazi. Tutaenda wapi bosi? Maisha magumu sasa hivi. Hakuna mahali popote tunaweza kupata vitu kwa bei nafuu ama kwa bei rahisi. Kinachoweza kututoa hapa ni kazi tu, kwa sababu kipato chetu kimetegemea kila tunapopata ndipo tunapoweza kulipa yale madeni ambayo tuliokuwa nayo. Tafadhali tunaomba uweze kutusaidia. Na kuomba.
Sikukuleta hapa mjini. Hakuna kazi yoyote ambayo umewahi kunifanyia nzuri. Wewe ndo ambaye umemaliza baa yangu. Umeipiga kama kimbunga. Umemong'onyoa kama theluji inavyoyeyuka katika mlima. Alafu unataka mimi niweze kukusaidia? Nawezaje kukusaidia mimi? Sikiliza nikwambie. Nenda katafute kazi unapopajua. Mimi nawekeza baa. Sitafutii watu kazi.
Mzee wangu, hilo lilikuwa ni kama ombi tu, kwa sababu ukiangalia maisha yetu hamna hamna jamani. Tunajiokota sana mzee wangu. Hatuna mtu yote ambaye anaweza kutusaidia. Kodi ya nyumba nitalipa na nini? Basi hata niwe mfanyakazi wako wa ndani. Ukitaka nisafishe viatu vyako, ukitaka nifanye chochote kile, mimi niko tayari. Nina uwezo wa kuweza kufanya Kitu chochote kikastawi na kikafanyika katika kazi nzuri.
Kama endapo ungeyajua hayo yote, usingeua baa yangu. Ulipoingiza miguu yako katika hii baa, ndo anguko la baa. Ni kazi gani unaweza kufanya? Unataka nikakupeleke nyumbani kwangu ukabomoe mpaka matofali? Mama, kule ulikonituma kulikuwa ni mbali sana. Wakati mwingine itabidi uweze kunipa pesa ya nauli, maana nimechoka. Kule nilikokutuma kulikuwa ni mbali. Ni kazi gani unaweza kufanya nyingine? Eti nikuulize we Jamila, ni kazi gani unaweza kufanya? Huna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya katika hii nyumba. Umekaa tu kama mzigo, unasubiri mama yako niende nikateseke huko, nitembee huko na kule, niweze kupata chochote ndo uweze kuja kukalisha matako yako hapo magumu, uweze kula, hata uweze kukaa huko na kuhangaika. Wasichana wenzako wanafanya kazi huko na kusaidia mama zao, lakini mimi ndo nawasaidia hao wasichana. Lakini mama, kwani tatizo lako linakuwaga ni nini? Mbona tunaketi na kuongea vizuri, unaniagiza naenda vizuri. Mama, hata ingekuwa ni wewe ungeagizwa kwa umbali wote huo, na jua hili linavyowaka, ungeacha kuomba nauli mamangu. Najua sina msaada wote katika maisha yako kwa sasa, lakini huwezi kujua kesho yangu itakuwaje. Labda nitakuwa na nuru mpya, labda nitabadilika na kuwa mtu mpya. Jamani, mtu mpya ni mtu mpya kutoka wapi? Labda utazaliwa mpya uwe kama kimbwa kitakataka ambacho kinaweza hata kubweka na kufukuza wezi. Wewe una kazi gani unaweza kufanya? Jamila, Jamila, usipoangalia mbele na maisha yako, yaani utakaa hapo, hakuna hata mwanaume wa kukuambia habari za saizi. Umekaa nyumbani kwako, ni kuamka ni kutafuna kama mchwa, unapewa kikazi kidogo na kutumwa tu, unaanza malalamiko 250. Eti mama nikupe nauli, niitoe wapi? Hiyo nauli ningekuwa nayo si ningepanda hilo basi mimi nikapeleka. Jamani, hebu tuishie hapo, maanake huko unakoendelea mamangu, utamkosea Mungu. Sasa mwanangu, tumemtafuta huyo baba yako kote na hatujamuona. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupatia majibu. Mimi hata hayo maswali yako sijui ni nini, yani nawezaje kuyajibu. Mimi naona tu uendelee kukaa nyumbani mwanangu, kwa sababu huyo Justin ambaye umefunga naye ndoa, yawezekana labda ndio maana baba yako alikuwa anakataa. Yawezekana hiyo ndo sababu ya baba yako kusema hataki wewe uoane na huyo kijana.
Lakini mama, si angesema? Angesema ukweli wake kuliko kuanza kusema hataki ni oane na huyo kijana bila kuwa na sababu ya msingi. Mama, mimi nimeshalala na ule kijana na sielewi hata kama ni kaka yangu. Itabidi mimi niweze kukaa na Justin tuweze kuzungumza nini hatima yetu, kwa sababu kama baba yetu mwenyewe hakuwa tayari kuweza kutuambia kama sisi ni ndugu, mpaka huyo mjomba huko alikotokea tuelewi alipotokea. Je, huyo baba asipojitokeza? Sielewi hata nikwambiaje mwanangu. Najisikia vibaya kama mzazi, hasa pale ukiwa na matatizo ninaposhindwa kukusaidia. Felicia binti yangu, natamani ungekuwa na amani na furaha katika ndoa yako, lakini hiyo ndoa ni kama imeingia kijidudu. Hata kama ukiendelea na huyo Justin kama ni kaka yako, mwanangu, itakuwa ni vibaya. Mama, ni ubaya gani huo unaoongelea? Huoni ubaya wa baba kuficha kwamba sisi ni watoto? Unaona ubaya wa mimi kutembea na Justin? Unajua ni kwa kiasi gani ama ni kwa muda gani ambao mimi nimekaa katika mahusiano na Justin? Unajua naumia kiasi gani mama? Unaelewa maumivu yangu? Au unazungumzia kipi kibaya kipi kizuri? Katika hii dunia tunaishi mara moja tu. Iwapo Justin yuko tayari kuweza kuendelea na mapenzi haya, nami nitaendelea nayo.
Umeolewa na mwanaume, umeolewa na bouncer. Hey, mwanaume anashindwa hata kumsaidia baba yako. Yaani mwanaume amekaa saa zote amekasirika, sura yake haina furaha hata kidogo. Mwanangu, wewe una uhakika kweli huyu ni mwanaume? Usije ukakuta huyu yani ni mtu ambaye amewekwa tu kama vile ni mtu ambaye ni mtoa roho. Maanake ni mwanaume gani huyu asiyekuwa na furaha? Halafu unasubutu kabisa kusema kwamba umeolewa.
Eti na una furaha katika ndoa gani? Ndoa yako. Ndoa gani haya masakasaka?
Baba, najua wewe na Peter mpatani. Ni kwa sababu ya haya yote ambayo unayoyafanya katika hii nyumba. Lakini baba, mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa sasa hivi huna hela wala huna popote ambapo unaweza kwenda. Kuwa mvumilivu, mheshimu mume wangu. Hii ni nyumba yake. Anaweza kufanya chochote kile anachokitaka. Kama wewe ulivyokuwa unawafanyia watu wengine chochote kile ulichokuwa unakitaka kwa sababu palikuwa ni nyumbani kwako. Tafadhali baba, naomba hapa nyumbani pawe na amani.
Hivi wewe unaelewa vitu unavyozungumza kweli? Nyumbani pawe na amani. Ni amani gani unayozungumzia wewe wakati baba yako akiwa anateseka? Ni vitu gani unavyozungumzia wewe wakati mimi nateseka? Hakuna mtu yoyote ambaye yuko tayari kuweza kunisikiliza. Kila mtu una pesa, una pesa. Ukiwa huna pesa umekatwa mikono. Baba yako sione kinachoendelea. Nisikilize nikwambie wewe mtoto, mimi ni baba yako. Hukuanguka mtini. Inabidi huyu gaidi aweze kuelewa. Sio amekaa tu hapa na kujitandaza na sura yake pana.
Tafadhali baba, mimi naomba usiendelee huko unakoendelea. Kwa sababu baba, mimi sitokuwa msaada tena kwako. Sitokutetea. Nitamwacha Peter afanye anachokitaka yeye. Tayari nimeshakwambia hapa ni nyumbani kwa mume wangu na anawatunza nyinyi yote. Wewe kama baba umeshindwa kuitafutia familia yako, mume wangu anawatunza nyinyi nyote. Hebu basi jaribu kuwe na utulivu. Usimuzi mama kila wakati.
Na utakapokuwa unapata shida, ukae hivyo hivyo. Useme hivyo hivyo. Usimuuzi mama. Huyu ni mume wangu. Na litakapokuwa linakunyonga hili jambazi jina mezi, ukae hivyo hivyo. Useme hivyo hivyo.